A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-idgham, kuchanganya. Sawa? Al-idgham, kuchanganya. Al-idghamu lughatan, idghamu kilugha, al-idkhal ni kuingiza. Al-idkhalu ni kuingiza. Wastilahan, na kisheria na mapatano ya wanaochuoni wanasema kwamba ijtimau harfaini ni kukutana au kukusanyika herufi mbili. Al-awwalu sakinun, ya kwanza inakuwa ni yenye sakna, wathani mutaharikun, na ya pili inakuwa ni yenye haraka. Bihaithu yasirani harfan wahidan, kwa sifa ambayo zinakuwa mbili hizo ni herufi moja mushaddadan, yenye shada, min jinsi thani, kutokana na jinsi ile ya pili, bila faslin, pasina upambanuzi wowote au pasina kupambanuka. Sawa, inakuwa ni herufi moja. Ya kwanza ni yenye sakna, ya pili ni yenye haraka, lakini inakuwa ni herufi moja yenye shada, min jinsi thani, kutokana na ile jinsi ya herufi ya pili ambayo yenye haraka. Sawa? Kwa hiyo tunachofanya ni kutia shada tu. Sawa? Lakini bila fasli, pasina upambanuzi au pasina kupambanuka. Sharhu ta'rif. Sawa? Sherehe ya maelezo. Idha waqati nunu sakinatu, itakapotuka nuni yenye sakna au tanwinu na tanwini, kabla hurufi al-idgham, kabla ya herufi za idgham, fa innahuma yudghamani, hizo mbili huchanganywa, fiha, hapo, bihaithu yasiru, kwa sifa ambayo inakuwa alharfan ni herufi mbili, almudgham walmudgham fi, chenye kuchanganywa na chenye kuchanganywa ndani yake. Sawa, chenye kuchanganywa na chenye kuchanganywa ndani yake. Sawa, harfan wahidan mushaddadan, inakuwa ni herufi moja tena yenye shada, inakuwa ni herufi moja yenye shada, kwa kile chenye kuchanganywa na chenye kuchanganywa ndani yake. Kwa hiyo inakuwa katika herufi moja lakini yenye shada. Sawa? Ndio maana kule akatuambia kwenye zile shairi Tuhfatul Atfal, anasema wathani idghamun bisittatin atat fi yarmuluna indahum qad thabatat lakinaha qismani qismu yudghama fihi bighunnatin biyanmu'u lima illa idha kana bikilmatin fala tudghamu kadunya thumma sinwanun tala. Tuko pamoja? Sasa na hapa anakuambia wayanqasimul idghamu ila qismain, asema yani wathani idghamun bisittatin atat, angalia hiyo maneno, fi yarmuluna indahum qad thabatat. Sasa lakinaha qismani, qismu yudghama fihi bighunnatin biyanmu'ulima. Sasa hapo wayanqasimul idgham, na imegawanyika idgham ila qismaini, katika vigawanyo viwili. Idghamun bighunnatin, kuna kigawanyo kinachochanganywa cha idghamu kinachanganywa kwa ghunna. Wa hurufuhu arba'atun majmu'atun fi lafdhi yumin, na herufi zake ni nne zimekusanywa katika tamko la yumin. Yumin, ukiangalia yumin, yumin kuna ye, kuna wau, kuna mim, kuna nun. Hizi ndo zinazochanganywa kwa ghunna. Tuko pamoja? Al-amthila, mfano sasa hizo ambazo zinachanganywa kwa ghunna, sasa mfano wake anasema al-yau mithlu, mfano faman ya'mal, faman Faman ya'mal. Tuko pamoja eh? Hebu tamkeni hilo neno.
Faman ya'mal.
Sasa isiwe faman ya'mal, a faman ipatikane ghunna. Yani unaona, tazama hapa. Faman ya ye iwe safi, ye isichanganyikane na kitu chochote. Faman ya'mal, faman ya'mal, ya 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 ya, isiwe ya ya ya. A. Tuko pamoja eh? Fi'atun yansuruna. Twendeni hapo.
Fi'atun
Fi'atun yansuruna.
Fi'atun yansuruna.
Fi'atun yansuruna.
Fi'atun yansuruna.
Walwawu na wawu. Min wal, min wal, min wal. Sasa ile wao pia na yenyewe iwe kama ye. Kwenye ghunna tunanungunika. Min wal, min wal, min wal. Tuko pamoja eh? Hebu tuendeni.
Min wal,
Min wal.
Min wal.
Au unasoma ile nyingi. Min wali, min wali. Twende.
Min wali.
Sawa eh? Sirajan wahaja.
Sirajan wahaja.
Tumesoma katika Hidayatul Mustafidi re tafkhim na re tarqiq. Sasa sira sira sirajan wahaja.
Sirajan wahaja.
Sirajan wahaja.
Sirajan wahaja.
Wal mim na mim mimma
Mimma
siratin mustaqim.
Siratin mustaqim.
Wanunu na nuni mithlu mfano in naqul.
In naqul.
Watanwin malikan nuqatil.
Malikan nuqatil.
Malikan nuqatil.
Malikan nuqatil.
Kifungo B hicho kilikuwa ni kifungo A eh? Sasa kifungo B asema idghamu bila ghunna, ni idghamu pasina ghunna. Asema wa harfahu ithnani, na herufi zake ni mbili ambazo zinachanganywa pasina kughunia. Alam wa ra. Tuko pamoja? Kuna lam na re. Sasa nuni sakna mbele ya lam, nuni sakna mbele ya re. Tunaisomaje? Alam mithlu mfano allau allau allau. Hebu tuendeni hapo.
Allau.
Sio an lau an lau a allau, yani tunaitia shada lam basi.
Allau.
Ehe. Andadan liyudillu.
Andadan liyudillu.
Andadan liyudillu.
Andadan liyudillu.
Sio andada, nda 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 haipo nda. Anda da anda an anda, sio anda. A sio andazi hizo. Andada. Andada liyudillu.
Arrau re mithlu, mfano min rabbik,
Min rabbik,
min rabbik,
min rabbik,
basharan rasula,
basharan rasula,
basharan rasula.
Basharan rasula,
Ile rasu rasu su su isiwe rasu. Ukisema rasula ile rasula ile inakuwa ni, ukisema su su ni sadi, sawa eh? Lakini basharar basharar rasu su lazima uweke mdomo hivi, basharar rasu, basharar rasula. Twende
Basharan rasula,
bado, basharar rasu su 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 su, yaani huu mdomo ucheze, chezesha mdomo hapo ili tujue unatamka sini yenye dhamma. Basharar rasula,
basharan rasula,
sio ra ra. Basharar basharar rasu, basharar rasula, rasu su su su. Twende
Basharan rasula,
a basharar rasula, basharar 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 basha. Unaona tafkhim zote hizo, re zote ziko tafkhim, sawa? Basharar rasula.
Basharan rasula.
Basi Mwenyezi Mungu atuwafikishe hapo, inatosha inshallah. Wafakana Allahu lima yuhibbu wa yardahu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na darasa hii tuifahamu vizuri, tuifanyie mazoezi ili tuweze kuielewa kwa uzuri zaidi, na pale ulipokuwa haujapaelewa unaweza ukasema bwana shekhe, hapa sijapaelewa. Tuko pamoja? Haya, fakana Allahu lima yuhibbu.